Bwana asifiwe. Wapendwa, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ningeomba tujifunze neno la Mungu kutoka kitabu cha Wagalatia. Mstari wake ni wa 5, kitabu cha Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 16 mpaka 26. Leo tunajifunza vitu mbili: matendo ya mwili, kazi za mwili na matendo ya tunda la Roho. Tujue tofauti hizo vitu mbili. Bwana asifiwe. Neno linasema, basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi na ulafi, na uongo ndani yake. Hayo ndiyo yale mambo ya kimwili. Bwana asifiwe. Mpendwa, kama unataka kumfuata Yesu, maandiko inasema ujikane mwenyewe na ubebe msalaba. Hakuna msalaba utaenda ubebe mahali, ila ni matendo yako utabadilisha na ufuate matendo yale yanampendeza Yesu. Hayo nimesoma hapo ndiyo matendo yale yanatutenganisha na Yesu Kristo. Na matendo hayo ndio inafanya tusimfuate Yesu Kristo. Kwa hivyo kubeba msalaba ni kuacha haya matendo na kutenda yale matendo mazuri. Siku hizi watu wamekaliwa na uchawi, wamekaliwa na ufisadi, wamekaliwa na ulevi. Hayo baadhi ya hayo matendo yote ndio itafanya tusimuone Yesu Kristo. Lakini kuna tunda la Roho, yaani yale mambo inafaa uyatende. Na ukitenda hayo mambo hauko chini ya sheria, na utakuwa unapendeza Yesu Kristo, na utakuwa unafuata nyayo zake. Na hayo matendo ndiyo haya sasa. Moja ni upendo. Lazima ukuwe na upendo. Upende watu wengine, upende adui zako, upende hata wale wanakuchukia, ndiposa uweze kumpendeza Yesu. Ingine ni furaha. Lazima ukae na furaha na ufanye watu wengine wakuwe na furaha. Ufurahishe watu. Bwana asifiwe. Ingine ni amani. Amani hutoka kwa Mungu. Lazima muishi na amani. Usikuwe mtu wa kufuruka amani. Kuwa mtu wa kuleta amani na kuishi na amani. Ingine ni uvumilivu. Hiyo ndio watu wameshindwa. Watu wengi wameshindwa na kuvumilia. Kuvumilia, uvumilivu. Hilo ni tunda la Roho. Tujifunze kuvumilia mambo. Unavumilia hata kama ni majaribu. Unavumilia hata kama ni nini. Vumilia ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Utu wema. Siku hizi watu hawana utu wema. Watu ni kama unyama ulitoka kwa wanyama ukakuja kwa watu. Bwana asifiwe. Tukuwe na utu wema, tuhurumiane, tupendane. Ujali mwenzako. Fadhili, fadhili njema. Uaminifu, uaminifu. Hilo pia ni tunda la Roho. Upole, wale watu wanakuanga wapole. Hiyo ni tunda la Roho bado. Kiasi. Watu wengine hawana kiasi. Hawana kiasi. Mtu hata kama ni kuongea anaongea tu bila kiasi. Kama ni kutusiana unatusiana tu freestyle. Kiasi ni tunda la Roho. Lazima ujifunze kuwa na kiasi. Kwa kila jambo lote lazima ukuwe na kiasi. Self control lazima ukuwe nayo. Juu usipokuwa na self control utajipata Umejiingiza mahali pabaya. Na kukosa kiasi imepoza watu wengi sana. Juu mambo kama hayo hakuna sheria. Ukiwa ndani ya hayo mambo hakuna sheria. Tukienda kwa Roho na tuenende kwa Roho bila kusifu, kujisifu, kujiinua, bila kuchochea watu wengine, tutakuwa tunampendeza Yesu. Hayo ndiyo matendo yale, hayo ndiyo matunda ya kiroho, ya Roho. Tunda la Roho limebeba hayo mambo, na hayo mambo ndio inapendeza Yesu Kristo. Wapendwa, tukatae kuongozwa na mwili. Ukiongozwa na mwili, mwisho wako ni kufa tu. Juu kuna mambo yanaonekana mema na mazuri kwa macho yetu, lakini mwisho wake ni kifo, mwisho wake ni mauti. Kwa hivyo tujihadhari na hayo mambo tumesoma hapo juu ya kimwili, ndio tuweze kumuona Mungu na kumpendeza. Shalom, shalom.